Sababu ya mboka. Mimi napenda kila mtu, lakini ukikuwa tribal nitakucall out. That is who I am. Kama uko na ukabila nitakucall out. Tusijifanye. Kuna watu hapa wanajifanya wanapenda community ingine, lakini wanaipenda kwa sababu wanataka pesa, si eti kwa sababu ati wanawapenda. Collins Ifuo kabisa, we ni mjinga ingine sijaiona kwa hii platform hata wewe. Collins mwenyewe hata hakuenda kugift Malisafi. Kwa nini? Big Daddy hakuenda kugift Malisafi, lakini before game walikuwa wamekaa pale kwa platform wakimdanganya. Hawakuenda kumgift, lakini walikuwa wanamtia fujo. "Hey, hey, achana na Diana Rose, nini nini." Lakini they didn't go to gift him. All those people who are puffing him up, wanampatia moto, wanamgas up, they didn't show up. Did Big Daddy show up? Mlimwona? Collins ali show up? So don't be lied to here. Wacha niwaambie hapa. Wacheni kujifanya, tusijifanye. In Kenya sahi tuko na tribal politics. The tribal politics is real and it's only going to get worse. That's what you need to know. Because there are people who are on social media specifically to whip up the tribalism card. Githaiga is one of them. And you can know and you could see very well that this game, Githaiga knew very well that he was going to whip up the emotions of the Kikuyu community. First of all, he called us Mera, Mera, Mera. Next time he even started saying Turaku, Turaku. Then the next thing he was saying that Wodo wa nyumba. Ini wodo wa nyumba. Mujinga, odo wa nyumba, ado wa nyumba to come ati because the game is against him and Diana Rose. Why would he say that? Thank you, JB. Why? He did it based on tribal. That was the reason. It was based on tribalism. And most of you want to pretend that haikukuwa hiyo. Na ilikuwa hivyo. Mera is a derogatory nini, name that is used by the Kikuyu community against the Luos, especially during elections. Yes, Mera ni Mera is a derogatory term. It's not a kind word. And that is what he was using. So nyinyi wenye ni wajinga mlikuwa pale ati ho, ho, ho. No, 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 no. Unasikia? So I will tell you that there are people on this platform who know when and how and which buttons to press so they can gain the sympathy card. Na vile nilishawambia, mimi ni kitega uchumi, ukiita jina yangu, my friend, coins na malions zitapita. Hivyo ndo vile iko. Ukitaka kupata followers, Diana Rose, kitega uchumi ni mimi hapa. Nitumie, taja jina yangu ukiwa na game, uone. That is how it works. So this platform is all about manipulation and lies, and the toxicity here is just gonna go and grow and become even worse. So msijifanye. So yesterday's game, it was a tribal match. It was not a normal game. It was a tribal match. It was a test of power between two communities, the Gema and the Luo community. That is what happened. And so they were trying to show how powerful they are and how much they can show up for their person, Odo wa nyumba. That is what happened. Whether you people want to admit it or not. That is what happens. And I've seen some people commenting at I saw some Luos gifting Githaiga. That is what I want to talk about. When it usually happens, hata kuna wanawake ambao kama kuna wanawake wanapigwa, unamwona akisema ati, "Ah, sio kwa ubaya, hata bwana yako akikupiga unavumilia tu." Those are those types. Unasikia? When there is patriarchy, it also affects other women. Other women also support patriarchy because they are in the patriarchy. And that is all what happens. Mnaelewa? So it doesn't mean that it's okay. That is what happens. Patriarchy affects also women who support patriarchy. I hope you understand. Sawa? Kitu nimesema hiyo point. Wenye wanakuja kusema hata Wajaluo walikuwa na mgift. That is what happens. Tumeelewana?
So that was a tribal match, and I am so glad I did not take part in it. Me, I have my integrity and my dignity. There are things that I stand for, and I'll never go back on them. And so, Malisafi, Diana did not spoil your game. Diana did not spoil your game. You are responsible for whatever choices that you made. You decided to play a match using the tribal divisions and the hate that is on this platform. And you picked on that specific occasion because you thought that the divisions between people was going to favor you as an individual, hoping on the Luo community to come and gift you. And Githaiga also knew that his people were going to come and support him. And you're forgetting one thing, Malisafi, that we all come from different backgrounds. People grow up and they are taught different things. In the Kikuyu community, they are taught different things from the people in the Luo community. That is why we've always been different. The people in the Luo community have always been different because we sit back, we listen, we learn, and we pay attention, and we know. Because we have been bruised by tribalism in a way that has harmed us. The other community has not been bruised by tribalism in a way that harms them. They have benefited from tribalism. Kikuyus have benefited from tribalism. Luos have never benefited from tribalism. I need you guys to understand that. So know your history and pay attention to it, because hizi ni vitu zenye hamtaki kuongelelea. If there is a community that has benefited a lot from tribalism, it is the Kikuyu community. And we know that. And for those reasons, I also wanted to say I had a recording of Githaiga and the crew talking about tribalism and how Raila can never be president and everything. Listen, move on. Move on. Good morning, Malisafi and other gamblers like him. I really, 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 really hope that you take this with kindness. You know, I hope you take this with kindness. First of all, congratulations for actually making it through the game and sitting in the game and playing the game. It is good for you that you managed to kukua mwanaume, lakini ubaya haukukuwa mwanaume baada ya game. Hiyo tu ndio shida. In a game, there is always a winner and a loser. And Malisafi, I warned you. I warned you because I knew the foundations of this game were tribalism. And that is why I knew you were going to lose. Unasikia? And please, I am responding again. I don't attack, I respond. I'm responding to you because you talked about me being the person that spoiled your game. No, I didn't spoil your game. You decided to get into a game and you did not plan yourself well. You did not play your cards well. That's what you needed to understand. It was your fault. You were not smart enough to understand the opponent and the situation on TikTok currently. That is what you did not understand. Currently on TikTok, there is a lot of division among the Kenyan community. And the division is based on what happened on Jacqueline Ombewa's court. Of course, we know that there's been a lot of tribalism in Kenya, and it's still there. And tribalism is not just in the ground, it has come up on social media, because if you're tribal on the ground, there is no way it's going to change just because you're on social media. No. The same, same characters, we are going to post them on social media. And that is what happened. Because there is a set of people who are determined to show how superior they are, how their community is superior. And that is something that you did not pay attention to. So you coming to cry foul and say that Diana Rose ndiye alifanya ukapoteza game, hiyo ni uongo. Ulipoteza game kwa sababu ya ukabila, number one. Na nataka kuelezea ukabila kwa sababu watu wengi kwa hii platform hapa kwa utandawazi wanapenda kujifanya ya kwamba si ukabila. Game ambayo ilichezwa jana ilikuwa ya kikabila. Kuna kabila moja ilikuwa inataka kuonesha kabila ingine ya kwamba hao ndio washupavu, hao ndio kusema yote hapa. Na ndio maana nilikuja nikasema ya kwamba mimi siwezi nikakuwa part of anything that is tribal. That is something that I wasn't going to change. Hiyo game ilitengenezwa na Malisafi na Githaiga ile wakati ambao koti ya Jacqueline Ombewa ilikuwa na malumbano na watu wa Kikuyu na zile stori za njugu karanga. Hiyo ndo ilikuwa imeleta shida. Sasa Malisafi na yeye akaangalia malumbano kwa mtandawazi, kwa utandawazi akasema, ah, sahii hao watu wanapigana, wacha ni approach Githaiga. Akampigia simu akamwambia, wacha tutengeneze game saa hii. Unaona, kwa vile alifikiria kwa sababu ya hiyo malumbano Wajaluo wataenda kumpatia gifts, na Githaiga naye akasema twende nalo, kwa sababu yeye mwenyewe alijua ya kwamba yeye hutumia ukabila kupata watu wake nyuma yake. Hiyo ndo kitu ilifanyika. Lakini kitu moja Malisafi alisahau ni kwamba yeye hata kama ni Mjaluo hana hiyo backing ya Wajaluo, kwa sababu number one, huwa anatusi mpaka hao Wajaluo wenyewe, unaelewa? Hiyo ndo kitu moja yeye alisahau. Alikuwa anatumia ukabila kwa utandawazi kutengeneza game, lakini alikuwa amesahau ya kwamba, ngoja nione takataka ingine ikinitumia game. Alisahau ya kwamba yeye mwenyewe hana watu wake, unajua, alisahau. So yeye alikuwa na disadvantage kwa sababu yeye mwenyewe hana watu wake, unaona, na yeye mwenyewe hana backing ya community ya Wajaluo. Na si eti kwa sababu ni mtu mbaya, ni kwa sababu huwa anajisahau. Lazima ukuwe na mtu, watu wako ambao unatembea nao na unawa protect. You don't just disrespect everybody. Na hiyo ndio shida yenye ilimpata yeye. Tena kitu moja tena nataka kuwaelezea na narudia hapa, Wajaluo sio wakabila. Kama Wajaluo ni wakabila, mungeona Wajaluo kwa game ya Malisafi. Na ndio niliwaambia hapa ahead, nikawaambia kwamba hiyo game mimi sitaingia kwa sababu ya ukabila. Umeelewa? The main reasons why Wajaluo hawaku show up kwa sababu walielewa ya kwamba hiyo game ni ya kikabila. Si eti Wajaluo hawana pesa. Wajaluo wako na hela. Mimi niko na marafiki ambao ni Wajaluo hapa. Malisafi mwenyewe anajua. Nikiwaambia hello, ping, what angeona hapo Masimba angeshangaa. Umeelewa? Lakini character yake kama an individual ilimharibia hata yeye mwenyewe. Unaelewa? So anything to do with tribalism, sisi wenyewe kama Wajaluo tunaelewa makali ya tribalism. Ndio maana hatupendangi kukua in groupings ili kuonesha vile tuko. Tumeelewa? Lakini adwa loso kodu gi joluo nyikwa Ramogi, seche moko bende utimo gik moko mok riek ahinya. Ka uneno ka nitie kama jo o, at, o, ginini okuche dhawo gi jakoru, uchororu gi chien. Ok iwuog ni imbi wuok ni idhi kuchacha ni idhi support ng'ato ting'e maber ni ng'ani to ok dwarwa. Iwuok ni idhi support ng'ato mayanyowa ni mera. Be un gi wiu? Be un gi akili? Ng'ama yanyowa ni mera kendo oyawo live pile to oyanyowa gi dhogi ni mera ni mera. Be, mano ufuwo, ok uriek. Heri afadhali ibed gi chien. Mane kaka itimo. Awuoyo kodu gi dholuo nikech ma wach mawacho ma odwa. Kijaluo nyaka iti gi wiyi. Ok itho ng'ama dhogi nikech piny sani kamochiko, wachiko kama wachiko kisiasa, nyaka iyaw wiyi, nyaka ibed mariek. Beduru joma riek. Weuru nyiso fuwo kata e platforms. Wan wawegi wanyalo yware kaka wan. Lakini kochopo ni wantiere public forums like this, nyaka ung'e kaka utimoru bwana. Ok uriek, beduru mariek. Kare un ing'olo pieru didi? Hmm? Isiang'o pieru didi? Ing'olo ang'ola pieru gi wembe tiole chumbi pile pile. Isiang'o pieru gi wembe tiole ato kar ufuwo kabisa. Beduru joma riek manigi wigi. Beduru joma riek. Umiloru e platform ka asenenou. Hmm? Akili samoro uonge go. Koro iparo ni nitie gimibro iparo no iparo ni nitie kaka okuyu mok dwari bo heri nikech idhi miye gift. Mijinga.
Rournegi. Ufuo kabisa. Ala. Joma wigi ng'ich. Emomiyo jogi ochayou, gisik giyanyou. Giyanyou nikech ufuo, utang'o fupu pile. Mago fuo, beduru joma riek man gi akili. Kama uneno ka ng'ato ok dwaru to yanyo jokoru pile. Tichorori gi chien. Iyaye, iwene gi korgi. Iparo ni ka ng'ato yanyo jakoru, to yanyo nyaka Raila pile. Oyanyo Raila ni Raila old tractor. Raila fuo, Raila will never be president. And it is every day. Timbi iwuok gi pieri matindo tindo go, iwuok kuro ni nyo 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 mijinga. Ufuo kachieth. Bedo
Thank you, sis. Let and thank Guys, let's
Thank you.
trying to look good in the eyes of tribalism. A lot of you people here, mtu kama Collins atajaribu kujifanya eti anapenda sijui Wakikuyu sijui nini kwa sababu ya mboka. Hawezi aka call out tribalism kwa sababu ya mboka. Mimi napenda kila mtu, lakini ukikuwa tribal nitaku call out. That is who I am. Kama uko na ukabila nitaku call out. Tusijifanye. Kuna watu hapa wanajifanya wanapenda community ingine, lakini wanaipenda kwa sababu wanataka pesa, si eti kwa sababu ati wanawapenda. Collins ifuo kabisa, we ni mjinga ingine sijaiona kwa hii platform hata wewe. Collins mwenyewe hata hakuenda kugift Malisafi. Kwa nini? Big Daddy hakuenda kugift Malisafi, lakini before game walikuwa wamekaa pale kwa platform wakimdanganya. Hawakuenda kumgift, lakini walikuwa wanamtia fujo. Hey, hey, achana na Diana Rose, nini nini. Lakini they didn't go to gift him. All those people who are puffing him up, wanampatia moto, wanamgas up, they didn't show up. Did Big Daddy show up? Ulimwona? Collins ali show up. So don't be lied to here. Wacha niwaambie hapa. Wacheni kujifanya, tusijifanye. In Kenya sahi tuko na tribal politics. The tribal politics is real and it's only going to get worse. That's what you need to know. Because there are people who are on social media specifically to whip up the tribalism card. Githaiga is one of them. And you can know and you could see very well that this game, Githaiga knew very well that he was going to whip up the emotions of the Kikuyu community. First of all, he called us Mera, Mera, Mera. Next time he even started saying Turaku, Turaku. Then the next thing he was saying that Wodowa Nyumba. Ini Wodowa Nyumba. Mujinga Odowa Nyumba, Adowa Nyumba to come ati because the game is against him and Diana Rose. Why would he say that? Thank you, JB. Why? He did it based on tribal. That was the reason. It was based on tribalism. And most of you want to pretend that haikukuwa hiyo. Na ilikuwa hivyo. Mera is a derogatory name that is used by the Kikuyu community against the Luos, especially during elections. Yes, Mera ni Mera is a derogatory term. It's not a kind word. And that is what he was using. So nyinyi wenye ni wajinga mlikuwa pale eti oh, oh, oh. No, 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 no. Unasikia? So I will tell you that there are people on this platform who know when and how and which buttons to press so they can gain the sympathy card. Na vile nilishawambia mimi ni kitega uchumi, ukiita jina yangu my friend, coins na malions zitapita. Hivyo ndo vile iko. Ukitaka kupata followers, Diana Rose, kitega uchumi ni mimi hapa. Nitumie, taja jina yangu ukiwa na game, uone. That is how it works. So this platform is all about manipulation and lies, and the toxicity here is just gonna go and grow and become even worse. So msijifanye. So yesterday's game, it was a tribal match. It was not a normal game. It was a tribal match. It was a test of power between Two communities, the Gema and the Luo community. That is what happened. And so they were trying to show how powerful they are and how much they can show up for their person, Odo wa nyumba. That is what happened. Whether you people want to admit it or not. That is what happened. And I've seen some people commenting ati I saw some Luos gifting Githaiga. That is what I want to talk about. When it usually happens, hata kuna wanawake ambao kama kuna wanawake wanapigwa, unamwona akisema ati, "Ah, sio kwa ubaya, hata bwana yako akikupiga unavumilia tu." Those are those types. Unasikia? When there is patriarchy, it also affects other women. Other women also support patriarchy because they are in the patriarchy. And that is all what happens. Mnaelewa? So it doesn't mean that it's okay. That is what happens. Patriarchy affects also women who support patriarchy. I hope you understand. Sawa? Kitu nimesema hiyo point. Wenye wanakuja kusema hata Wajaluo walikuwa wanamgift. That is what happens. Tumeelewana? So that was a tribal match, and I am so glad I did not take part in it. Me, I have my integrity and my dignity. There are things that I stand for, and I'll never go back on them. And so Malisafi, Diana did not spoil your game. Diana did not spoil your game. You are responsible for whatever choices that you made. You decided to play a match using the tribal divisions and the hate that is on this platform. And you picked on that specific occasion because you thought that the divisions between people was going to favor you as an individual, hoping on the Luo community to come and gift you. And Githaiga also knew that his people were going to come and support him. And you're forgetting one thing, Malisafi, that we all come from different backgrounds. People grow up and they are taught different things. In the Kikuyu community, they are taught different things from the people in the Luo community. That is why we've always been different. The people in the Luo community have always been different because we sit back, we listen, we learn, and we pay attention, and we know. Because we have been bruised by tribalism in a way that has harmed us. The other community has not been bruised by tribalism in a way that harms them. They have benefited from tribalism. Kikuyus have benefited from tribalism. Luos have never benefited from tribalism. I need you guys to understand that. So know your history and pay attention to it, because hizi ni vitu zenye hamtaki kuongelelea. If there is a community that has benefited a lot from tribalism, it is the Kikuyu community. And we know that. And for those reasons, I also wanted to say I had a recording of Githaiga and the crew talking about tribalism and how Raila can never be president and everything. Listen, move on.